TV tuko na mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani, na amehusika leo kwenye hili tukio ambalo Flavian Matata amekuja kuendeleza ule utaratibu wake ambao amekuwa akiufanya kila mwaka katika shule ya kijiji hichi hapa. Kwanza kiongozi, hongereni.
Asante sana brother, asante sana.
Ndio, kama mbunge kwa tukio hili unaweza ukalizungumziaje ikiwa ni mwenyeji?
Kwanza ni binafsi yangu ni mpongeze sana Dr. Flaviana Matata kwa jinsi ambavyo amekuwa anajitoa kusaidia elimu na kusaidia hasa watoto wa kike. Lakini kwa upekee kabisa katika tukio hili la leo, mimi binafsi yangu nachukua nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru sana kwa sababu amejitoa sana kwa watu wangu wa Chalinze, lakini hususan watu hawa wa hii kata au kata Kiwangwa au kijiji cha Msinune kwa kuendelea kusaidia shule hii. Kama ambavyo mmeona amesaidia katika madarasa kurekebisha, kujenga nyumba za walimu, lakini pia jinsi ambavyo yeye ameamua kuhakikisha kwamba mambo ya maendeleo yanakuwa ni sehemu ya jambo la mbele kabisa katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwangu mimi nimefurahi sana, lakini naendelea kumtia moyo aendelee kusaidia jamii na aendelee kutusaidia kwa sababu sisi kama serikali tunao uwezo wa kusaidia, lakini katika kiasi fulani. Tunapopata wadau wa maendeleo kama Flaviana na wengineo wanapokuja kutusapoti, manake wanatupa nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ambavyo yameendelea kufanyika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana yeye, lakini kwa pekee kabisa nimshukuru sana kwa jinsi ambavyo anafanya kazi nzuri na nzuri yenye kutukuka.
Sawa, wakati unazungumza pale kama mbunge, nyinyi jitihada zenu pia kwenye kuhakikisha mna support hili zikoje?
Ya, sisi kwanza, unajua katika utaratibu wetu sisi kwa mujibu wa taratibu hii shule iko chini ya halmashauri. Kwa maana sisi ndio waangalizi wa kwanza. Lakini kama nilivyokuambia kwamba sisi kwetu Chalinze iko tumefungua milango kwa wawekezaji na wadau wa maendeleo kuja kuunga mkono nguvu zetu au kuunga mkono nguvu juu na juhudi za serikali zinafanyika katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza kama halmashauri tunafanya vitu viwili. Moja ni kumuunga mkono katika jambo anafanya. Kwa mfano yeye ameanzisha ujenzi wa majengo haya. Sisi kama halmashauri nako lazima tumpe support. Lakini mimi pia kama mbunge lazima nimpe support. Na ndio maana hapa leo aliposema kwamba anajenga nyumba za walimu, nisema mimi kupitia mfuko wa jimbo nitamuunga mkono kwa kumchangia mifuko ya simenti, kumpa nondo, umeona, na yeye kwa upande wake ahakikishe kwamba hizo mambo ya technical juu ya msimamizi wa ujenzi wanavyojenga basi ndio yabakie kuwa mambo yake. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya mashirikiano baina ya ofisi ya mbunge lakini pia halmashauri na wadau wa maendeleo kama Flaviana Matata Foundation ambayo imeonyesha wazi kabisa kwamba inataka kufanya mabadiliko katika maeneo yetu haya.
Na kumalizia, umemwahidi kiwanja eka 2.
Ndio. Hilo tunafanya kwa sababu unajua Flaviana amefanya sana kwetu sisi. Na unajua yako maneno yale wanasema kwamba mtu akikusaidia sana namuombea Mungu, lakini sisi tuko duniani hapa, pamoja na kwamba tunamuombea Mungu, lakini kwanza kuna jambo kubwa kwanza la kumwezesha mtu, lakini pili kumsaidia naye ajisikie kwamba hii jamii imenisaidia. Kwa mimi kama mbunge nimejitolea kumpa eka 2 za shamba la mananasi na tutamtafutia na mbegu kabisa. Ili kwamba yeye aje kazi yake iwe kuvuna tu na kula mananasi, ili kwamba hata siku nyingine tunapokaa na kujadili shida za wakulima mananasi, basi naye awe sehemu ya watu ambao, kwa sababu wanasema kwa Waswahili wanasema wakati mwingine wanasema kwenye miti hakuna wajenzi, lakini Chalinze ina wajenzi. Chalinze ina wajenzi kwa kutambua hiyo watu ambao wanaweza kuwawezesha, lakini Chalinze ina wajenzi kwa kutambua watu ambao wanaweza kusukuma hizi shughuli zikaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kumweka karibu Flaviana na wananchi hao wa Msinune na kata ya Kiwangwa, maanake tunafungua milango ya kutengeneza mazingira mazuri ya kilimo cha mananasi, lakini pia kuendelea kusaidia wananchi wetu kimaendeleo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.